D Voice back to the street bana. Msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, D Voice mwenye albamu yake ambayo unatamba nao sasa hivi mjini, Swahili Kid, amerudi kurudisha fadhila mtaani kwake huko Temeke. D Voice mwenyewe ameamua kuwakusanya washikaji zake, wana marafiki ambao kipindi hiko kabla hajatoboa alikuwa nao sana na alikuwa kibeng. Ameamua kuwakusanya na kuwajazia mafuta kwenye pikipiki na bajaji ya 10,000 kila mtu. Sasa D Voice kasababisha tafrija, halijapikwa biliani, lakini sherehe ilifana sana baada ya kijana wa Temeke, mwimbaji star kutoka WCB kurudi kitaani kwake kukusanya wanayo bodaboda, bajaji, kuwajazia mafuta kila mmoja ya shilingi 10,000. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa sababu ukizungumzia wasanii ambao wamekulia Temeke ni wengi bwana. Tunamzungumzia Meja Kunta, tunamzungumzia Juma Nature. Vipi D Voice, hukuona umuhimu wa kuwashtua wana na kwenda nao mkawa kama group hivi, mkarudisha fadhila kwa watu wenu ambao pengine wamechangia mchango mkubwa sana mpaka nyinyi kufika hapo, si ndivyo? Lakini D Voice design kama aliwakataa fulani hivi kwa sababu alisema ingekuwa kama kikundi fulani afu ingeonekana kama show off. Kwa yeye kafanya kitu ambacho ameona ni sahihi kukifanya kwa wakati huo, lakini kama wao watahitaji kujoin na yeye kwa wakati mwingine kwenda naye, ataangalia maslahi, kama itamlipa atajoin nao. Ifikie kusema kwamba mziki wa D Voice unaonekana kumlipa sana na kutokana na show mbalimbali ambazo mpaka sasa hivi amezipiga juzi ya Luangwa, ambapo mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, na anasema kwamba hakutegemea kuambiwa na waziri mkuu na naibu waziri wa afya kuwa baada ya mwaka mmoja mwakani atakuja kuwa star mkubwa sana. Pamoja na hayo, ameelezea harakati zake za muziki ambapo huko nyuma alipora kwa ajili ya kufika hapo alipo leo, ambapo alipora kwa ajili ya kwenda kufanya videos. Kwa hiyo amekuja kuwakumbuka wana washikaji wake wa Temeke na kurudisha fadhila kwamba wanangu tuko pamoja, lakini leo na bless mafuta 10,000 kwa wale wenye bajaji na pikipiki. Sisi ni wamoja, tuko pamoja, lakini mziki mzuri utazidi kuwa mziki mzuri, pamoja na albamu yake ya Swahili Kid ambayo inaendelea kufanya vizuri hivi sasa. Hizi ni few update kutoka CFM 103.3, lakini langu jina ni Limi, don't forget Limi_IP, utakuwa umetisha kinoma noma. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za kijamii CFM Tanzania, CFM YouTube kwa ajili ya mastori yote ya ndani na nje ya nchi.